Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Ndugu mtazamaji, leo nina matunda mbele yangu na haya matunda naenda kukuelekeza faida zake katika mwili wako. Faida zake katika mwili wako. Unaona haya ni matunda, matunda mazuri kabisa. Haya yanaitwa matunda damu ama local plums. Lakini pia nina Mafyulis nusu jenasi, scientific name Amygdalus kama inavyoonekana. Leo nataka nikuelekeze faida zake. Ukichukua Mafyulis ukachanganya na local plums au matunda damu, je, ni kitu gani kitatokea katika mwili wako? Ndugu mtazamaji, kama wewe unakosa kumbukumbu, tumia ya matunda damu ama local plums, utapata matokeo mazuri sana. Unaweza ukachanganya na nusu jenasi ukapata matokeo mazuri, ukasaga, ukablend kwa pamoja na hatimaye ukatumia hiyo juice Ya, na ndugu mtazamaji, utapata matokeo mazuri mno. Kwanza kabisa zinaimarisha mishipa ya fahamu. Hili tunda au local plums, matunda damu, zinasifika kama chakula cha ubongo. Unaona hizo neurotransmitters inasaidia sana kwa sababu inayo vitamini B complex kama vitamini B ya kwanza, thiamine, riboflavins na hizo zingine nyingi. Kwa hiyo unaweza ukachanganya na Mafyulis ukatoa mbegu za ndani ukasaga, yani ukablend, ukatumia glasi moja kutwa mara mbili, unaweza ukapata matokeo mazuri sana ndani ya siku 14. Lakini haya matunda kama ilivyo jina lake local plums au matunda damu, yanasaidia sana kuongeza damu katika mwili wa binadamu. Ukichanganya vyote kwa pamoja, zina potassium, phosphorus na mengine mengi endapo utatumia huu mchanganyiko. Unaona, itakusaidia sana. Lakini pia zinaimarisha kinga, immune system. Endapo utatumia mchanganyiko wa Mafyulis pamoja na matunda damu ama local plums, basi itakusaidia sana. Mfano haya matunda damu ni matamu sana, tofauti na Mafyulis kidogo chachu. Kwa hiyo unatoa hizo mbegu, na ukitoa hizo mbegu zichanganye pia pamoja. Naenda kukuelekeza kazi yake. Kuanzia majani, mizizi. Mafyulis yanasifika sana kwa kuzuia mtu anayeharisha. Inazuia muharisho, kuhara. Endapo utatumia matunda haya ama majani ya mti wa Mafyulis, itakusaidia sana kuzuia tatizo hilo. Lakini pia minyoo na typhoid inasaidia sana Mafyulis, hasa majani yake, huo mti ukiupata itakusaidia sana. Pia mchanganyiko huu inasaidia sana mifupa pamoja na meno. Kwa wale wenye udhaifu wa meno ni vizuri wakatumia huu mchanganyiko, wakasaga juisi yake, ukatumia glasi moja kutwa mara mbili mpaka msimu wako utakapoisha, itakusaidia sana kuweka mfumo huo kwa vizuri. Ukichukua local plums, kimaana ya matunda damu, ukachanganya na Mafyulis, itakusaidia sana kuweka macho kwa vizuri, kwa sababu matunda damu au local plums inayo provitamin A ambayo ni nzuri sana kwa eye cells, seli zako za macho pamoja na ngozi, inakuepusha na dermatitis, mwasho na kadhalika. Ukitumia, ukifululiza hii juisi yake, lazima macho yataona vizuri. Unaweza ukachanganya na carrot ukapata mchanganyiko huo, huo unatumia mara kwa mara na matokeo mazuri utapata. Haya matunda mfano Mafyulis asili yake ni China. Ni China, lakini nowadays kwa sasa zinalimwa sana na zinapatikana hasa maeneo ya baridi. Usione matunda haya ukachukulia poa. Yaani uwezo mkubwa wa kukinga dhidi ya magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kukusumbua. Haya matunda, yani matunda damu au local plums pamoja na Mafyulis, ukichanganya vizuri unaweza ukapata mchanganyiko mzuri wa vitamini C, ascorbic acid, ambazo zinaenda kukusaidia sana kuimarisha kinga zako, lakini pia ni chanzo kizuri sana cha vitamini A, vyote ukivichanganya, vitamini E, hivyo vitamini muhimu sana kwa kuimarisha kinga zako. Kwa hivyo unaweza ukajiwekea utaratibu ukatumia juisi ya matunda haya kwa wakati wa msimu huu, yanapatikana kwa wingi. Unaona? Matamu sana. Kwa ndugu ambaye huwezi ukapata matunda haya kiurahisi, msimu wake ndio huu, nyanda za juu kusini, basi naomba kama uko Dar, uko wapi, naweza nikakutumia, tuwasiliane ili uweze kuonja haya matunda. Ni jamii ya plums. Lakini faida nyingine, yanaimarisha sana mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na zina fibers. Kwa hivyo ukitumia vizuri zinakambalisha ambazo zitakusaidia wewe kupata choo vizuri. Faida nyingine ya mwisho kwa siku ya leo, ukichukua hizi mbegu za Mafyulis alafu ukachukua na mbegu za Local plums au matunda damu, ukazisaga ukazikausha vizuri juani, ukapata unga wake, basi huo unga ni nzuri sana kwa ajili ya matatizo ya mifupa pamoja na upungufu wa madini chuma. Kwa wale ambao wanapungukiwa damu, wenye tatizo ya anemia, wanaweza wakatumia huo mchanganyiko. Baada ya kuvisaga vizuri huo mchanganyiko wa unga, basi unaweza ukatumia huo unga kwenye maziwa fresh glasi moja asubuhi na jioni, au kwenye uji, na ikakusaidia sana. Pia inaongeza nguvu. Na ndugu mtazamaji, kwa leo sina la ziada, nilikuwa nakuelekeza faida za local plums, kimaana ya matunda damu pamoja na MAFYULISI, na nafikiri umejifunza kitu ya. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.